Laana ya mama.
Mimi mkeo nipo, unakuja unakunywa hiyo mchafu mchafu hiyo. Wewe sasa hivi bosi, wewe una hela zako wewe. Mambo yako haya ndo yanakufaa, sio hizo. Unaona sasa? Hizi ndo za kwako wewe. Wewe unakuja unakunywa yale maji. Yale si maji yale. Tugonge basi tuone. Gonga cheers. Ile sio wewe ya kwa, yani ile haikufai kabisa kunywa. Wewe kama hizi wine ndo zinakufaa. Sasa unywe ile jamaa unataka umwe tumbo. Mimi sipendi bwana mume wangu. Unaenda wapi?
Naenda kulala.
Sasa unaenda kulala jamani, si nimeleta hapo kinywaji tunywe.
Nimemaliza.
Sasa umemaliza, mimi nimemaliza.
Mimi naenda kulala.
Nina maongezi na wewe, kaa chini hapo tuongee.
Sijisikii kuongelea hapa. Twende tukaongee ndani.
Mama. Naona Mwenyezi Mungu anazidi kuonesha uwepo wake. Takuwa sawa sawa mama. Ili kule.
Kule.
Ombe Mungu. Vipi? Twende beach. Leo nakupeleka beach.
Ah ah.
Taki.
Wapi?
Beach.
Kule. Kule.
Ni ngapi? I. I. Moja. I. Nai.
Nataka niende kule.
Wapi?
Kule.
Kule.
Kule. Kule unakwenda kule.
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 Sasa tutaenda sawa?
Ah.
Tutaenda. Lakini vipi mamangu? Leo unataka kula nini? Niambie, unakula nini? Leo. Unakula nini?
Chochote.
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 Kulete nyama. Nyama utaki? Kuku. Ya kuku. Nini sasa? Nini? Nini unakula? Aya.
Ah.
Fanya?
Taenda kule.
Tena. Kule.
Nataka niende juu.
Fanye.
Juu.
Fanye. Hivi.
Makubwa. Wewe msukule. Maana hata kuongea na shindwa. Wewe nilikwambiaje kuhusu hiyo nguo? Eh? Afu wewe mtoto wewe unajua kuna vitu unanitafuta wewe. Si nilikwambia nguo fupi usivae? Mbona unapenda mimi muda wote niwe nasema? Kwani mimi sitoki kuongea? Mimi navaa nguo fupi namtamanisha mume wangu. Wewe unavaa nguo fupi unamtamanisha nani? Kama sio bosi wako.
Sasa wewe kuna kitu unakitafuta. Kuna kitu unakitafuta kwangu mimi utakipata Dola. Na kadri unavyoendelea kukaa humu ndani, wewe haki ya Mungu enda kuja kukuua wewe uniletee kesi. Dola, kabadilisha hiyo nguo. Kabadilisha hiyo nguo.
Bosi, unachotakiwa kujua, mimi ni mfanyakazi wako, sio mwanao.
We mtoto wewe, nitakuvunja. Tena nitakukatakata vipande vipande. Umepata ujasiri wa kunijibu mimi hivyo?
Bosi, najua unaweza kunipiga muda na saa yoyote. Kazi yako nafanya, kupiga unipige. Sawa, kama unitaki, mwambie mume wako anifukuze.
Mimi nimevaa nguo fupi, wewe umevaa nguo fupi, nataka tushindane humu ndani. Bosi avae mavazi mafupi, mfanyakazi avae mavazi mafupi.
Unatakiwa kukijua, kabla hujafa, hujaumbika. Nisamehe kwa kuishi hapa. Sina shida ya mume wako, nina shida ya maisha yangu.
Mume wangu,
Na mke wangu.
nataka nijue una mahusiano gani na Dola.
Mahusiano haya nayajua au tofauti na haya nayofahamu mimi?
Usitake nifafanue na wakati swali umelielewa. Yule binti mimi simtaki. Na nishakwambia nimepata mfanyakazi mwingine. Yule aende kwao akapumzike. Maana nimekaa naye pale, nimemuuliza habari ya kuondoka, kaniambia wewe ndio umemwambia asiondoke.
Hivi kumbe bado una stori ile ile ya asubuhi ya siku zile ndio mpaka sasa hivi imekaa kichwani. Hebu nipe sababu maalum ya kusema kwamba humtaki Dola. Hebu nipe chanzo ambacho kinaweza kusababisha bwana Dola yeye kuanzia leo sikutaki katika nyumba hii. Hata leo leo naondoka, lakini bila sababu. Sidhani kama naweza kaondoka bila sababu. Nipe sababu ya msingi mume wangu, nimemwona Dola labda kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Kosa ambalo naweza kavunja mkataba, likavunja makubaliano, kuliko tu kumfukuza mtu tu, yani from nowhere to go another. Kama mambo gani mke wangu?
Hana changamoto yoyote, hana shida yoyote. Yule ni kama nguo, muda wote unabadilisha. Sasa kwa nini yeye tusimbadilishe? Nisikilize, mimi nataka Dola haondoke ndani ya hii nyumba, simuhitaji. Na ukitaka kila siku tugombane kuhusu swala la Dola, umemleta yule mtoto, nimekubali. Pia nakwambia ile swala la Dola nalo nakwambia muda mrefu hutaki kunielewa. Niongee na nini?
Punguza wivu. Mimi najua yote yanayokusumbua hapa wivu. Unashindwa kujua kama huyu Dola bado ni mtoto mdogo, bado hata kupevuka ndo kwanza kanaanza kupevuka pevuka, hata kupevuka bado, hata kubalehe bado. Lakini nashangaa na kulaza kichwa juu nje, kichwa yani hupati amani. Why?
Unaona sasa? Wewe unajua yule mtoto kama hajabalee. Kwa hiyo unataka endelee kubaki ndani ya hii nyumba abalee ili mradi upate kumtandika, si ndio? Sasa kabla hajabalee yule mtoto mimi humu ndani simtaki. Simtaki kabisa, aondoke kwao. Kwani yule ana kwao yule? Sawa, mama yake babake wamekufa. Bibi hana, shangazi hana, mjomba pia hana. We mwanaume wewe, usitake nionyeshe hali halisi ya ngozi yangu.
Bila sababu ya msingi Dola hawezi kuondoka. Kiufupi,
We mwanaume wewe, umekosa nini kwangu? Kama weupe nao, ziwa nalo, Nywele nakwambia ndio usiseme, mashallah. Jicho mtoto wa kike nalo. Huku nyuma afadhali ya mtume nimejaliwa. Unataka nini we mwanaume? Sura ndio usiseme. Kila siku unagombana na marafiki zako akija humu ndani. Alafu eti unaenda kwa yule binti cheusi akivaa nguo apendezi. Sasa mume wangu, kinachonitafuna ndani ya moyo wangu, yule binti humu ndani haondoke, simtaki.
Elewa mke wangu, kabla hujafa hujaumbika. Yule mtoto ni yatima, yupo hapa kwa sababu ya msaada, anasaidiwa.
Unamsaidia alitoka wapi?
Hebu kaniandalie chakula nile, naona kama ushaanza kunichanganya. Kaniandalie chakula nile bwana. Dola dola dola. Punguzaga wivu, utakuja kufa na pressure.
Ndo nakwambiaje yule binti mimi humu ndani simtaki. Na ukitaka kila siku tugombane kisa yule mtu miguu kwanza nipite.
Mwanamke, nakupa kila unachokitaka, nakupa kila unachokistahili, lakini bado tu hujalizika mke wangu. Punguzege wivu.
Shangazi, hakuna anachokikosa mwanao. Nampa kila kitu na hata akisahau namkumbusha. Na usichokijua, nyi mkiwa mmelala tunakuja hadi sebleni. Ila mwanao aliziki tu shangazi.
Jamani, huyu Priva kapata na nini? Kama kila kitu anapata. Anaua panya mpaka sitting room. Sasa shida nini jamani mpaka kwenda kuingia kwenye kisiki kile?
Shangazi, mpaka sehemu ya kula tunakuja.
Ah, jamani mtoto huyu hafai jamani. Mpaka mezani kote mwanangu anafanywa lakini aliziki tu jamani mpaka anaenda kuingia kwa ile kisiki cha mpingo kile. Sasa mwanangu usijali. Niachie mimi ndo baba yako. Nitamalizana naye, hata usipate shida ya kulia. Nitakaa naye chini nitaongea naye.
Shangazi, mume wangu ananizalilisha. Basi angetoka hata nje kwa yule mtoto. Yule msukule yule kweli anaenda kulala naye, haogopi.
Shangazi yangu, hata usipate shida. Mimi nitaongea naye. Kama kila kitu unampa, munaua mende, munaua panya, kuanzia mezani mpaka sitting room, mpaka mabafuni kote mende mnakimbiza na panya. Kama yote hayo unamfanyia, mpaka bafuni mnakimbiza mende, mpaka mezani mnakimbiza panya, mnapita kuua mpaka sitting room. Alafu leo anasemaje? Shangazi yangu wala usijali, wala usilie. Mpaka kwenye miembe mnaning'inia. Unaangua madodo, unaangua mapasheni. Lakini yeye bado tu anatoka kwenda kwenye msukule ule. Kweli? Shangazi yangu hata usilie na wala usijali. Hilo swala niachie mimi, mimi ndo babake Priva. Anakunyanyasa kama mwanangu, mkwe wangu una raha kwa sababu ya kituko kama kile, ataondoka mchana, anakwambia mchana anaondoka. Ha, huyu mtoto kumbe ana laana. Huyu mtoto kumbe ana wazimu. Anamliza mkwe wangu mimi na kati shughuli zote anazifanya mezani, uvunguni, masebleni, kwenye masofa, anaua panya. Mpaka vooni, mpaka bafuni moja anaua panya, alafu leo analetaje? Subiri. Usilie kama mwanangu, niachie mimi ngoma.
Oa vipi? Shwari, nakwaje?
Sawa kama kaa.
Sasa wewe uliniambia ndugu yangu unakuja nyumbani na nikaandaa baadhi ya vitu vyangu baada.
Haya, umesikia? Nani hapa vitambaa, nimekuta vitambaa hapa vimechukuliwa, ndio maana sikupanikia.
Sasa kwa nini usinipe taarifa mdogo wangu?
Lakini leo nahisi fresh mwanangu.
Sawa fresh, lakini sasa jua kabisa mimi ninavyokuwa nafanya hili jambo, jua niko serious, alafu ujue kabisa kwamba kuna wakati mwingine ambao tuna watu wazima tunaowategemea kufanya nao jambo kuliko sisi. Unajua unapokuwa unafanya kazi na vijana na watu wazima, unapompangia kijana tofauti na kumpangia mtu mzima. Sijui kama umenielewa.
Mm.
Kwa hiyo msije mkasababisha watu tukaanza kwenda kwenye project ambazo sio za ubinadamu. Ukifeli wewe niambie bwana Kapipi, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna hivi na hivi. Mimi naelewa, mimi ni binadamu.
Ah, kweli baba, kwani iko serious?
Do. Okay, basi poa.
Vipi lakini?
Fresh.
Leo hapo nikikamilisha hapo na kupigia simu hapo geto.
Okay, sawa.
Oh.
Hivi wewe Kapipi, unajielewa kweli? Uko sawa sawa kweli wewe, akili yako inafanya kazi kweli wewe? Niambie. Kwa Dola kinachokupeleka pale kitu gani? Mkeo ana kasoro gani? Mbona mkeo mzuri tu? Mbona mkeo mstaarabu? Kama nilivyokuambia, mkeo ana shida yoyote? Ana tatizo lolote? Leo umetoka hapo, umeenda kwa Dola jamani. Wewe mtoto una nini jamani? Una kitu gani? Umehangaika na lile gaga kama pochi au umehangaika kitu gani? Mkeo kila kitu anakupa. Mezani mnaua mende. Bafuni mnaua mende. Mpaka stingurumu mnaua panya. Lakini bado unahangaika na lile gaga lile. Kwa sababu gani unamfanyia hivyo kwa mwanangu, unamkera kiasi hicho? Ana ubaya gani mkwe wangu? Ana kitu gani ambacho akikupa wewe hana? Wewe mtoto wewe. Wewe unataka laana ya baba wewe. Wewe unataka laana ya baba. Tamaa gani hizo jamani? Yule si mwanao wewe. Mpaka unamfanya kazi ya kumsogelea sogelea, unamnyemelea nyemelea, unamnyemelea nini? Wewe mtoto wewe, hebu kuwa na aibu. Hebu ona haya. Jamani. Kitu gani mkwe wangu anakunyima wewe? Wewe mtoto wewe. Yaani mpaka nashindwa kuongea jamani, mtoto umenifedhesha wewe. Umenitia aibu kiasi hiki. Ah, jamani. Wewe tunazaa watoto wazuri waerevu, sisi tunazaa vituko kweli jamani, mabungubungu. Wengine wanatoka pabaya, wanaenda pazuri. Wewe unatoka pazuri, unaenda pabaya. Hivi wewe mtoto umelogwa? Hivi uko sawa kweli? Au umelogwa wewe? Umelogwa na kuuliza? Jamani, kwani mtoto una nini wewe? Huyu mtoto nahisi sio mzima. Huyu kashalogwa. Na huyu Dola huyu, subiri, nitamwendea kwa shehe. Ili amradi akamtengeneze, amwache mwanangu. Amwache mke wake kwa sababu ya kikaragosi, mwenye gaga kama pochi. Ah, huyu mtoto hana haya, hajui vibaya. Subiri nitaenda kumuonyesha mimi huyu. Nataka uniambie, hivi wewe mtoto wewe, una nini? Una kianga au una wazimu? Yaani wewe ulikuwa unijui vizuri. Siku zile nadhani nilikwambia, toka ulipofika humu ndani hujawahi kusikia sauti yangu wala hujawahi kusikia kufanya chochote. Sasa leo nataka uniambie, hivi una hadhi gani wewe ya kutembea na mwanangu ukaishi na mkwe wangu mimi? Mkwe wangu jinsi alivyokuwa mzuri, mkwe wangu jinsi alivyokuwa ameumbika. Wewe una kitu gani? Au kuna kitu ambacho unachojivunia? Nakuuliza wewe swali. Una kitu gani ambacho wewe unachojivunia wewe mpaka mwanangu mimi anaacha kumhudumia mke wake, anaacha kumwangalia mke wake kwa sababu ya kikaragosi wewe? Nakuuliza swali wewe. Simuulizi nani wala nani. Usinitolee mimacho mimi utafikiri funduki. Sinaongea na wewe. Mbele ya uchezi, nyuma utingishiki. Usiyejua kuoga ukatakata. Ndio maana mimi nikamwanangu anasemaje? Mama nimemkuta mfanyakazi ana deki, kiuno kiko wazi, mgongo uko wazi, si wapi kuko wazi, anapiga deki, anafanya namna hii. Kumbe ulikuwa unamtega mwanangu eh? Ulikuwa unamtega. Sasa nakwambiaje? Hicho ulichokujia. Sasa subiri, nitakitengeneza mimi. Si ndio unachojidaia kama kizizi, kama kitu gani, kama kitu gani, mimi nitakitengeneza na nitakitibu tu. Wewe unatakiwa hapa kuondoka, hutakiwi kukaa tena hapa, pakufai. Mharibifu wa ndoa za watu wewe, mwangalie kigagula sielewa huyu. Nyoo, usinitolee macho mimi kama mwali asambiwa. Wewe nakupa onyo. Ole wako nikuona unamshobokea mwanangu, nitakunyangelea mbali mimi. Mwangalie vile, sogea kule.
Nakusikia.
Hivi wewe katika kichwa chako kuna wadudu gani ambao hawanashindwa kuelewa maisha ya mume wako kwenye ndoa yako?
Hivi mume wangu uchoke kila siku vikao, kila siku vikao, mimi nachoka.
Wazi kabisa unaona ni vyema kabisa unichafulie jina kwa wazazi wangu, unisambazie sifa mbovu kwa wazazi wangu, wanijue mimi malaya, ndio utakuona bora shupavu.
Hivi mume wangu, wewe utumie akili na macho. Yule binti kwamba kabadilika, anavaa sasa hivi vinguo vifupi, akideki mgongo wote upo wazi. Anatunisha maziwa, sidiria sasa hivi akaachana nayo kabisa. Ukikaa pale sebuleni anapita na kanga moja. Wewe unasemaje yule mtu hajabadilika? Wewe uliona wapi mfanyakazi wa ndani anapita mbele ya bosi wake na kanga moja? Avai kitu chochote ndani, kama hakutaki ni nini? Asa hapo huyo ni mfanyakazi au mke mwenzangu?
Wewe unavaa kanga moja, yeye kwa nini asivae kanga moja?
Wewe ungekuwa unatunza mwili wako, na yeye mwenyewe angekuwa anastiri mwili wake.
Mimi navaa kanga moja kwa ajili ya kwako wewe. Yeye anavaa kanga moja kwa ajili ya nani?
Una nini? Mbona unanichimbia kaburi mchana kweupe? Kosa langu ni nini? Kukuoa au? Ni kitu gani ulichokikosa kwangu mpaka unaamua kunitangazia sifa mbovu, sifa mbaya? Ina maana mimi malaya, si ndio maana yake? Ina maana mimi muhuni, si ndio maana yake? Tayari mzazi wangu anajua mimi muhuni kweli? Hebu badilika. Ndoa haijengwi na midomo, ndoa haijengwi na umbea. Ndoa inajengwa na mapenzi ambayo ni ya mazuri ya kuongea na mke na mume. Sasa wewe unanisambazia taarifa mbaya wakati wewe ndio mtu wa kunisambazia taarifa nzuri. Mimi ningependa, hebu chukulia mfano, ningetoka tu na dada natoka naenda kazini. Ha, jamani shangazi, mume wangu katoka, akirudi ataninunulia pipi, anakuja na zile bigibomu, anakuja na epo, anakuja na kanga, anakuja na kijola, anakuja na dela. Kwa shangazi akiniletea mbili nitakupatia kamoja. Sasa badala ya kunitengenezea sifa hizo, oh, mume wangu alikokwenda anatoka, anachiti, anakuja na watoto, anakuja na hiki, wapi mke wangu? Unahisi nani anizungumzie vizuri kama sio wewe? Kama wewe ndo unanipika na kuniunguza na kunichimbia kaburi, je, atakuja shangazi yako kunizungumza vizuri? Tumia akili na sikio na macho yako kunisambazia sifa nzuri. Sawa?
Yule mtu anakutaka. Sasa mme wangu, ninachokuomba vitu hivi viwili, mimi niondoke au Dola abaki humu ndani, au Dola aondoke mimi nibaki humu ndani. Naomba chagua.
Nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya.